Esio wasomesha omwana uno. Bano nabo, hawa ndio, Father, hawa ndio wana escorting president hii Kenya.
Father, omucheni wefu weshima, Daktari Okoth, abacheni, abetirano bosi, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Nicholas Munyanya Mutaro. Huyu dokta vile amesema ni ndugu yangu na ni mwalimu wangu. Nakumbuka nikiwa shuleni, nilikuwa form 2. Form 2 na tulikuwa tuition. Nilikuja nikapewa pesa almost 2500 ya tuition fee na mzee, na nikakula nikiwa shule. Nilienda kwa ofisi yake, akaniita, akaniambia, "Kijana, utasoma." Alitoa unyaunya. Wenye wanajua unyaunya wanajua ni nini. Ile kichapo nilipigwa kule, mimi ndiye najua mwenyewe. Amenisaidia, amenisaidia sana masomo yangu. Form 4, kuanzia form 1 mpaka form 4, yeye ndiye amesimama na mimi. Masomo yangu mpaka vile nilimaliza. Mwisho wa masomo karibu form 4 hapo nikimaliza shule, alinitabiria kwamba wewe ndugu yangu utakuwa ni askari. Kwa nini alinitabiria? Parade ya mwisho ya shule nilikuwa scout commander kwa ile shule nilikuwa nasoma Chebiusi. Nikafanya parade ya mwisho na akasimama kwa parade akaniregesha akaniambia, "My son." Mwalimu akikuita my son inamaanisha you are in a good line with him. Lakini akikwambia tu "Ekabiro yange inakuikutanga," you are on a wrong side, utakiona. Alinitabiria na yenyewe mi first trial kwenda kwa uwanja nikapata, na Mungu akanijalia, nimefanya almost 10 years, nimesonga songa mpaka saa hii nafanya na Jessica, inaitwa Jessica ya president, na naendelea vizuri na namshukuru maisha yangu mpaka vile niko hivi, bado ananisaidia mambo mengi, huwa tunasaidiana, ananiambia, ananiongelesha, ananipea advice. So asante sana na Mungu akubariki sana na familia yako. Umesimama na mimi na hiyo roho ambayo umesimama nayo kwa watu wengine, simama bado hivyo mpaka na watoto wengine wasome wafike katika kiwango chako. Asante sana.